Na bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na rehma na amani za Allah zimfikie kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallama na ahli zake na sahaba zake na Waislamu wote watakaofuata sunna zake mpaka siku ya mwisho. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie nasi tuwe katika Waislamu wema hao. Leo tukiwa tarehe 18 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, siku ya Alhamisi, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie saumu zetu na Allah atubariki katika maisha yetu ya kila siku, na Allah atuondolee mazito, na Allah atupe thabat katika dini yake na atulinde na shari zote. Leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, baada ya kuzungumzia baadhi ya fawaid katika vita vya Badr, leo tusome maudhu fi asbab an-nasr al-haqiqiyya, na hii ni unwan ambayo ameiweka Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen rahimahullah katika kitabu chake fi Majalis Shahr Ramadan. Yani Sheikh rahimahullah ametaja baadhi ya asbab ambazo zikipatikana hizo bila shaka itakuwa ni sababu za nusra, Allah subhanahu wa ta'ala kuwapa nusra na ushindi waja wake. Tutachukua au tutasoma baadhi ya maneno ya Sheikh rahimahullah katika kipindi chetu hichi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili tujitizame na sisi kutokana na maneno haya ambayo aliyoyataja Allah subhanahu wa ta'ala, wala siyama wale ambao ni walinganizi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na pia wale ambao waliopewa neema ya aina yoyote na Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi gani unaweza ukailinda neema hiyo pindi unapokuwa umejaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kupata neema hiyo? Allah subhanahu wa ta'ala waja wake amewapa neema tofauti, na kila mmoja amempa neema kutokana na hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala kujalia wewe kuwa mmoja katika walinganizi wa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo ni neema ambayo Allah ameikupa. Au Allah subhanahu wa ta'ala kukupa mali na maisha mazuri, hiyo ni neema Allah subhanahu wa ta'ala amekupa. Allah subhanahu wa ta'ala kujalia kukupa ilmu na mengine katika dunia hii pia, hiyo ni neema katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia kupata nusra katika maisha haya dunia ni neema katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi sasa wewe neema hii Allah unaipokea vipi? Tusiwi katika wale ambao wanazipokea neema za Allah bi al-kufran, kwa kuzipinga na kwa ukaidi na kufanya makosa, bali tuwe katika wale watu ambao wanazipokea neema za Allah kwa kumshukuru Allah na kwa kutenda yaliyokuwa mema na yale anayoyaridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala: wala yansuranna Allahu man yansuruhu inna Allaha laqawiyyun aziz alladhina in makkannahum fil ard aqamu as-salata wa atawu az-zakata wa amaru bil ma'rufi wa nahaw 'anil munkar walillahi 'aqibatu al-umur. Katika aya hii, wa'ada Allahu bin nasri man yansuruhu wa'dan mu'akkadan. Katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi kwa mkazo, ahadi ya mkazo, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atawanusuru wale wataomnusuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaahidi kwamba yuko tayari kuwanusuru wale ambao wataomnusuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na tunafahamu kwamba kumnusuru Allah subhanahu wa ta'ala ni kunusuru dini yake, kunusuru sheria yake, kunusuru yale yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyotuamrisha kuyatenda. Idhan Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala yansuranna Allahu man yansuruhu, Na kwa hakika wallahi Allah subhanahu wa ta'ala anaapia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kwa hakika atamnusuru yule ambaye atayemnusuru. Inna Allaha laqawiyyun aziz, bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mwenye nguvu na yule ambaye na asiyeshindwa. Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye nguvu, nguvu zake hazina mipaka, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mshindi, hakuna yule ambaye anayeweza kumshinda Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunaposikia ahadi hii kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kwa mkazo huyu ambao aliyokazia Allah subhanahu wa ta'ala, hii iwe ni sababu ya sisi kushikamana na sababu ambazo tukizihakikisha sawasawa na tukizifuata kama inavyohitajika, itakuwa ni sababu ya sisi kupata nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na sote tunaelewa kwamba inna Allah subhanahu wa ta'ala, hakika Allah subhanahu wa ta'ala haendi kinyume na ahadi aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya aya hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akataja sababu au sifa ambazo zikipatikana au zinafaa kupatikana kwa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi kuwapa nusra. Na hizi sifa kama alivyosema Sheikh Uthaymeen, wa hiya awsafun yatahalla biha almu'minu ba'da at-tamkini fil ard, na hizi ni sifa ambazo inafaa zipatikane au ajipambe nazo muumini baada ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amempa umakini au amempa neema au amempa chochote kile ambacho Allah alichomjalia. Fala yughrihi dhalika bil ashari wal batar wal ghuluwi wal fasad. Na neema ambayo Allah atakuwa amekupa, ima kuwa ni kuwa dai, kuwa mtawala, kuwa na mali, kuwa na vyote vile, neema hii isikudanganye ukajikuta wewe ni mtu wa kiburi, mtu wa kuwadharau wengine, mtu wa majigambo. La, waluluwu walfasad, na mtu mwenye kujiona na mtu muharibifu. Usifanye neema ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyokupa ya aina yoyote ile, neema ambayo Allah amekujalia isikupelekee wewe kuwa mtu wa jeuri, kuwa mtu wa kibri, kuwa mtu mwenye kujiona, kuwa mtu muharibifu katika dunia hii, katika ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa innama yaziduhu quwwatan fi dini llahi wa tamassukan bihi, kini muaminifu wa kweli yule mtu ambaye anayemjua Allah subhanahu wa ta'ala ni yule baada ya kupewa na neema na Allah subhanahu wa ta'ala, neema hiyo inamzidishia nguvu katika dini ya Allah na kushikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Neema ambayo uliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala isiwi ni sababu ya jeuri, ya kibri, ufisadi, kuwadharau wengine, lakini iwe ni sababu ya kukuzidishia nguvu na kushikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumetaja mifano ya neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha sote, na hakuna yoyote yule katika dunia hii isipokuwa kuna neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyomneemesha. Kwa neema ambayo Allah aliyokujalia ya Abdullah, neema ambayo Allah aliyokupa, kuna wengi ambao hawana, kuna wengi ambao wanatamani lau kama wangekuwa kama wewe. Kwa hiyo neema hiyo isiwi ni sababu ya wewe kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Neema hiyo isiwi ni sababu ya kuwadharau waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Neema hiyo ambayo Allah aliyokupa isiwi ni sababu ya kuleta fasad na uharibifu katika ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, bal neema hiyo iwe ni sababu ya wewe kuzidisha kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kushikamana na yale ambayo anayopenda Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema, alladhina immakkannahum fil ard aqamu as-salah, wale ambao tutakao wamakinisha. Neema Allah subhanahu wa ta'ala akataja neema ya wale ambao Allah akiwapa umakini katika ardhi, au Allah akiwajalia neema ya aina yoyote ile katika ardhi. Jambo la kwanza, aqamu as-salah. Allah amekupa neema, kwa neema hiyo baada ya kuwa umeipata, kwa hiyo sifika na sifa hizi zifuatazo. Sifa ya kwanza, aqamu sala. Kwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala tumezipata, iwe ni sababu ya sisi kusimamisha sala.
Sifa ya pili, wa atau zaka, na wakatoa zaka za mali ambazo Allah subhanahu wa ta'ala aliyojalia, vipawa ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa. Kwa hiyo inakuwa ni sababu ya wao kutoa zaka. Tatu, wa amaru bil ma'ruf, na wakaamrisha mema, wanahau anil munkar, na wakakataza yaliyokuwa mabaya. Kisha Allah anasema walillahi aqibatu al-umur, na Allah subhanahu wa ta'ala, kwake Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiyo ambaye anayemiliki yote, na kwake mwisho wa mambo yote ni kwake Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ambaye ni mwenye nguvu, yeye ambaye ni mwenye uwezo. Hakuna yule ambaye anayemshinda Allah subhanahu wa ta'ala, mambo yote yatarejea kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sifa ya kwanza ya wale ambao wamepewa neema za Allah subhanahu wa ta'ala wanatakiwa wawe nayo na kusifika nayo. Sifa ya kwanza ni alqiyamu biibadati llahi azza wa jalla wal ikhlas, ni kusimama au kusimamisha ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa na ikhlas katika matendo, katika maneno na katika yale ambayo tunayoyakusudia yote tuyakusudie na tuyatekeleze kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kutafuta thawabu za Allah subhanahu wa ta'ala, ili Allah subhanahu wa ta'ala atulipe malipo yaliyokuwa makubwa. Na hii inapatikana katika yale aliyosema Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi wale ambao wataomwamini miongoni mwetu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atawapa umakini katika ardhi hii, na Allah subhanahu wa ta'ala atawabadilishia hali yao baada ya kuwa walikuwa katika hali ya hofu, Allah subhanahu wa ta'ala atawaletea amani. Baada ya kuwa katika hali ya umaskini, Allah subhanahu wa ta'ala atawapa utajiri. Kisha Allah akasema yaabudunani la yushrikuna bi shay'a, watu hao wananiabudu bila kunishirikisha. Idhan, jambo la kwanza, ikiwa kwamba wewe unataka neema zako zidumu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amekupa, jambo la kwanza ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, tauhidullah azza wa jalla, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala analipenda kama kumwabudu Allah peke yake bila kumshirikisha, kuzifanya ibada zote kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala kwa ikhlas, na kujitenga mbali na kila aina yoyote ya ushirikina. Shirk ya ibadallah, shirki ni sababu ya kuondoa neema zote. Shirki ni sababu ya kuharibu matendo yako yote. Shirki ni sababu ya kukuangamiza wewe dunia wa akhira, kukuangamiza wewe katika dunia na akhira yako. Kwa hiyo jitahidi wewe mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, usiwi katika wale ambao wanaomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Jitahidi kuwa katika watu ambao wanampwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumwabudu, ibada zote, swala, zaka, tawakkul, kumtegemea Allah, ad-dua, arraja, kumwomba Allah msaada, yote hayo tuyaelekeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika hali zote, fi saraa wadhara, katika hali ya raha na katika hali ya shida, fi siri wal alan, katika hali ya siri na katika hali ya dhahir. Bimaana tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, tumpwekeshe Allah subhanahu wa ta'ala, tuzipeleke ibada zote kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni sababu kubwa ambayo itatupelekea sisi kuwa na nusra, kupata nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuendelea katika hali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alitujalia. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amekupa neema ya ilmu, katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anakutaka, pia jitahidi kuwalingania watu katika tauhidullah azza wa jalla. Usianze kuwalingania watu katika makundi ili watu wakusifu wewe, watu wakuone wewe. Hapana, walinganie watu katika misingi ya tauhid, la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Na da'wa yoyote ambayo utakayosimama kinyume na misingi hii, basi da'wa hii itafeli, Hata kama mtu ambaye atakuwa anawalingania watu katika kinyume na la ilaha illa Allah na tauhid, hata kama atakuwa na wafuasi katika sehemu ya wakati au katika wakati fulani, lakini dawa yake hii haitoendelea kwa sababu umekwenda kinyume na malengo ambayo aliyokusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Dawa ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama itaendelea na itadumu mpaka siku ya Kiyama, kwa sababu dawa hii ilisimama kwa misingi ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ad-da'watu ila tauhidillah azza wa jalla, la ila hizbiyya, sio kuwaita watu katika makundi, sio kuwaita watu katika wanavyama, sio kuwaita watu katika yale ambayo asiwapende Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo antakuna da'watuna, dawa yetu iwe kuwalingania watu ila kitabi wa sunna ala fahmi salafi umma, kuwaita watu wafahamu kitabu cha Allah na sunna za Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kama waliofahamu masahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Uitumie ilmu yako na dawa yako katika tauhidullah azza wa jalla. Kama utakuwa na neema ya mali, Allah subhanahu wa ta'ala amekupa mali, mali zako hizo mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, isiwi sababu ya kwenda katika njia za kishirikina, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyokujalia. Kuna watu katika neema hiyo ambayo waliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, sawa iwe neema ya mali, sawa iwe neema ya watoto, sawa iwe neema ya afya, badala ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika neema hizo, wanadhani kwamba neema hizo haitodumu isipokuwa kwenda kwa waganga fulani, kwenda kuwashirikina, kwenda kuwapiga ramli ili wawatizamie, ili wawape kinga, ili wawape ngao kwamba vitu hivi visiondoke. Na hii ni kuikufuru neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuipeleka katika ushirikina. Hili jambo halipendi Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ni sababu kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala kukuondolea neema hiyo na kuondoa baraka za neema hiyo ambayo aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa ya pili ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaipenda kwa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa neema zake, Allah akasema aqamu sala, wakasimamisha swala. Sifa ya pili iqamatu sala, kusimamisha swala. Ya Abdullah, fahamu kwamba swala ndiyo ibada ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekulazimisha baada ya kuwa umethibitisha na umesimamisha tauhidullah azza wa jalla, baada ya kuwa wewe ni muwahid, ukisema la ilaha illa Allah, unamwabudu Allah bila kumshirikisha, na yote unayafanya kwa ikhlas kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa ya pili ambayo Allah anaitaka kwako ni wewe kusimamisha swala. Hakuna udhu kwa yule ambaye ataacha swala au atapuuzia swala. Ni lazima kuswali, ni lazima kuswali. Masahaba mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa wanasema kama anavyosema Ibn Mas'ud, hakuna dhambi ambayo tulikuwa tunaiona zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu atakapokuwa ameitenda kama au kuitenda dhambi hiyo kwamba inampeleka mtu katika ukafiri kama kuacha swala. Hakuna dhambi ambayo tulikuwa tunaiona kwamba mtu akiitenda hii inampeleka katika ukafiri kama kuacha swala. Mtu ambaye atakayeacha swala hii, bila shaka mtu huyo anakuwa ni mtu muovu, pia muovu zaidi. Kwa hiyo ni wajibu kwa mtu kusimamisha swala ala alwajhi almatlub, kama alivyoombwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sharti zake. Na sharti za sala zinajulikana, mtu kusali swala kwa wakati wake, kuchunga udhu na mengine ambayo yanafahamika katika vitabu vya fiqh, kuchunga sharti za sala, wa arkaniha, na rukni, nguzo za swala mtu kuzifahamu, wa wajibatiha, na wajibati za sala, wa tamamu dhalika alqiyamu bimustahabatiha, na pia kuyafanya yale ambayo yanapendeza kuyafanya ndani ya sala katika mambo ya sunna. Na haya yote tunayoyataja mtu hawezi kuyafahamu isipokuwa kwa kuyasoma, kuyajua, kujipa muda kujua ni mambo gani ambayo unahitaji kuyajua ili uweze kuisimamisha swala kama inavyohitajika. Ma la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajib, kile ambacho wajib haiwezi kutimia isipokuwa kwa jambo hilo, basi kulijua jambo hilo ni wajib.
Ni wajibu kwako wewe mja wa Allah kuswali, ni wajibu kuswali, kuijua swala yako, kujua sharti za swala, kujua nguzo za swala, kujua wajibati za sala, kujua mustahabati za sala. Haya ni katika mambo ambayo ni wajibu. Allah amekwambia aqamu sala, kusimamisha swala. Na maana ya kusimamisha swala ni kuiswali swala kama inavyohitajika, kwa sharti zake, kwa nguzo zake, kwa wajibati zake. Mtu haya yote ayafahamu ili ataposwali aswali swala kama inavyohitajika. Hapo ndipo mtu atakuwa kweli amesimamisha swala. Na katika yale ambayo tunahitajika au unahitajika kuwa nayo katika swala ni kuswali swala kwa khushu', kuswali swala kwa unyenyekevu, lianna alkhushu' lubu sala. Khushu' katika swala, unyenyekevu katika swala ndiyo roho ya swala. Mtu ambaye atakuwa anaswali pasina khushu', mtu huyo afahamu kwamba katika swala yake anaweza pengine akatoka amemaliza swala yake na wala asipati chochote katika swala yake, au akapata sehemu ya ujira wa swala yake, kwa sababu sio kila mwenye kusali au wote wenye kusali wanapata thawabu sawa sawa. Watu wanazidiana thawabu katika ibada hii ya sala kulingana na kutekeleza haya tuliyoyataja na pia unyenyekevu katika sala. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala alipowasifu waaminifu wa kweli, sifa ya kwanza alianza kutaja qad aflaha almu'minun, hakika wamekwisha faulu waaminifu wa kweli. Waaminifu wa kweli ni wanani hao? Allah kaanza alladhina hum fi salatihim khashi'un, ni wale ambao katika sala zao wanakuwa ni wanyenyekevu. Kwa hiyo watu wanapata thawabu katika swala zao kulingana na unyenyekevu wao na kutekeleza yote ambayo umeombwa kuweza kuyatekeleza ndani ya swala yako. Bal kuna yale ambayo unaweza ukayafanya ndani ya swala ikawa ni sababu ya kuharibu swala yako. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo ameipokea Ammar ibn Yasir radhiyallahu anhu, anasema nilimsikia Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, inna rajula la yansarifu wama kutiba lahu illa ushru salatihi tus'uha thumunuha sub'uha sudusuha khumusuha rubu'uha thuluthuha nisfuha. Anasema hakika inawezekana mtu akaondoka ndani ya sala yake baada ya kuwa ameswali na wala hakuandikiwa isipokuwa sehemu ya 10 ya sala yake, yani sehemu 9 za sala zote hakupata thawabu, au akaandikiwa thumuni ya sala au subu yake au sudusi yake au khumsi yake au robo yake au thuluthu yake au nisfu ya sala. Yani mtu anapata ujira wa nisfu ya sala yake, ujira mwingine wote ameupoteza. Na hii ni kutokana na jinsi gani mtu huyu atakuwa ndani ya swala. Bal kuna wale ambao kama alivyosema Rasulullah, kuna wale ambao wanamaliza kuswali swala zao wanarudishiwa, wanaambiwa bu'dan bu'dan, umetengwa mbali, umetengwa mbali na rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Wale ambao wanauswali swala zao bila kujali, mtu yupo ndani ya swala wala hajali wala hana khushu'. Kwa hiyo unatakiwa ya Abdullah kusimamisha swala, sifa ya yule ambaye amepewa neema na Allah subhanahu wa ta'ala, anataka neema zake zidumu, na Allah anawapenda watu hao, ni wale wenye kusimamisha swala, sio mujarrad kuswali, kusimamisha swala kwa nguzo zake, kwa wajibati zake, kwa sharti zake, kwa unyenyekevu ambao anaokusudia au anaotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa ya tatu, itau zaka, ni kutoa zaka. Kutoa zaka kwa wale ambao waliojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kupewa mali, kupewa neema. Neema yako hiyo masharti ikikamilika, unaombwa na Allah subhanahu wa ta'ala kutoa zaka, kuwapa zaka yako hiyo wale ambao wanaostahiki. Na zaka hiyo inakuwa ni tahara, ni utakaso kwako wewe, inatakasa mali yako na pia inakutakasa wewe mwenyewe. Kwa hiyo usiwi bakhili kwa yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyokupa. Kwa hiyo wale ambao waliopewa mali wa zakatuhum ni kutoa mali ambayo waliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, na wale ambao waliopewa ilmu, zakatu ilmihim ta'limu nnas, Zaka ya ilmu yao ni kuwafundisha watu ilmu ambayo waliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tusiwe mabakhili, usiwe bakhili kwa mali aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala ya wewe ambaye uliopewa mali, na wala usiwe bakhili kutokuwafundisha wale ambao wanahitaji kufundishwa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kusagaza ilmu kwa wewe ambao uliopewa ilmu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kama vile watu wanavyohitaji mali, pia watu hivyo hivyo wanahitaji ilmu, bal kuna wakati ambao watu wanahitaji ilmu kuzidi jinsi wanavyohitaji mali. Haya ameyasema al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah na pia al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Qal wan-nasu bihajatin ila al-ilmi akthar min hajatihim ila at-ta'ami wash-sharab, watu au umma wana haja na ilmu zaidi kuliko haja yao ya chakula na kinywaji, kwa sababu chakula mtu anaweza akakaa siku mbili bila kula, lakini ilmu hakuna wakati ambapo mtu hana haja ya ilmu. Mtu anahitaji kuswali lazima awe na ilmu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuwa na ilmu. Kwa hiyo tusiwe mabakhili sote kwa ujumla. Yule ambaye aliyepewa neema ya mali atoe zakatu malihi, yule ambaye aliyepewa neema ya ilmu atoe zakatu ilmihi, kwa kuifikisha ilmu ya Allah na kuwafundisha watu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa ya nne, al-amru bil ma'ruf, wal ma'ruf kullu ma amara Allah bihi wa rasuluhu, ni kuamrishana mema, na al-ma'ruf ni kila jambo ambalo aliloliamrisha Allah subhanahu wa ta'ala yaliyokuwa mema, ili kuhuisha sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili dini ya Allah subhanahu wa ta'ala iweze kuzagaa, ili dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ipate nafasi yake. Kuacha kuamrisha mema, kuamrisha mema na kuamrisha wema, kila mtu aamrishe wema kutokana na uwezo wake aliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sio kwamba ni kazi ya mashekhi peke yake, pia wewe ambaye ni kiongozi nyumbani unaweza ukawaamrisha wema ndugu zako, wake zako, watoto zako na wale ambao unaowasimamia. Na wewe ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amekupa neema ya ilmu, wewe ndio unabeba bendera, unabeba masuhulia makubwa kuweza kuifikisha ilmu ambayo uliopewa, kuweza kuwaamrisha watu mema ambayo unayoyafahamu kupitia kitabu cha Allah na sunna za Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Na sifa ya tano, wanahau anil munkar, wal munkar kullu ma naha Allahu anhu wa rasuluhu min kaba'iri dhunubi wa saghairiha. Na munkar ni kila jambo baya ambalo amelikataza Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake katika madhambi makubwa na madogo, na yale ambayo yanayofungamana na waja wa Allah miongoni mwa tabia na muamala baina ya watu. Kwa hiyo tukatazane mambo yaliyokuwa mabaya, tukatazane tabia mbaya, miamala mibaya baina yetu, tukatazane. Na haya bila shaka ni sababu ya kujenga udugu, kujenga mapenzi baina yetu, kusimamisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu tutakapokuwa tumeacha kuamrishana mema, kukakatazana mabaya, bila shaka fasad na uovu utazagaa katika ardhi, na hii itakuwa ni sababu ya kupatikana adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala kwetu. Kwa hiyo al-amru bil ma'ruf da'amatani qawiyatani libaqa'i al-ummati wa izzatiha, kuamrisha mema na kukataza maovu ni misingi miwili imara ambayo inapelekea kupatikana au kubakia umma katika izza yake na utukufu wake. Na pindi haya mambo mawili yatakapokosekana, ndipo tutaona shatat fil umma, migawanyiko na miparaganyiko katika umma, na watu wadui utaanza, na watu wataanza kutengana, na watu wataanza kuchukiana, fasadi itapatikana, na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala haitokuwa mbali na umma ambao utakuwa umeacha kuamrishana mema na kukatazana yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo haya matano ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyataja, yakipatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika jamii fulani au katika umma fulani, haya tukiyafanya kwa ajili ya Allah, sio kutafuta cheo, sio kutafuta tuonekane kwamba sisi ndio wasemaji wazuri, sio kuonekana kwamba sisi ndio tunajua kuliko wengine, si kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya yakipatikana, bila shaka jamii hiyo itakuwa ni jamii nzuri, itakuwa ni jamii ambayo iko chini ya radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala atasababisha watu hao kuwa ni watu wamoja, wenye kupendana, wenye kuhurumiana, wenye kuelekezana katika yaliyokuwa mema. Na pili ambapo watu wataanza kunusuriana, kuteteana kwa sababu zingine ambazo sio kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, patapatikana mambo ambayo yasiyokuwa mazuri. Kwa hiyo watu wajitahidi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wale ambao waliopewa neema za Allah subhanahu wa ta'ala kuyasimamisha haya matano ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewataka wasimamishe, ili wazidi kupata umakini na kuzidi kupata nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamuomba Allah kwa uwezo wake na nguvu zake na utukufu wake, Allah atupe nusra, na Allah subhanahu wa ta'ala tujalie kwa watu wema, wale ambao tunaamrisha mema na tunakataza maovu, na pia kutekeleza yale ambayo anayoyapenda Allah subhanahu wa ta'ala na kuyaacha yale ambayo anayoyachukia Allah subhanahu wa ta'ala. Ewe Allah, tunakuomba tujalie tuwe waja wako wa kweli. Ewe Allah, tunakuomba tujalie katika wale ambao wanaoinusuru dini yako. Ewe Allah, tunaiomba nasa yako. Ewe Allah, tunakuomba utupe izza na tamkin katika ardhi hii. Allah, tunakuomba utughufirie madhambi yetu sisi na wazazi wetu na Waislamu wote kwa ujumla. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.